Kuna nasaha za mbashiri mmoja mkongwe aliweza kuweka kwenye points kwamba mbashiri, kama tunafanya kazi ya mahubiri tunatakiwa tufanye vipi. Alitaja zile points zake kwa P7, P for press. Maulana Nazir Ali alisema, mimi niliambiwa na Maulana Nayyar Saheb kwamba unapokuwa unafanya kazi ya mahubiri unatakiwa uzingatie P7 ambazo zitakusaidia katika kazi ya mahubiri na utapata urahisi fulani. P1 ambayo ni prayers, sala. Anasema tunapaswa tusali sala zote tano kwa wakati na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu, ndiyo utakuwa ufunguo wa ufaulu katika kiwanja cha mahubiri. Utasababisha adui zako washindwe. Na hapa ametaja beti moja ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, anasema ghair mumkin ko ye mumkin se badal deti hai, e mere falsafiyo zore dua dekho to. Jambo lisilowezekana linaweza kubadilika na likawezekana. Enyi wanazuoni, tizameni nguvu za dua. P2, preaching, kuhubiri. Anasema kazi ya mahubiri ni kazi ya msingi sana ya wabashiri. Wanatakiwa wahubiri bila kuogopa jambo lolote lile, wasisite kuhubiri, ila watumie hekima na busara, kwani ni jambo muhimu sana katika kazi ya mahubiri. P3, piety, uchamungu. Anasema kwa mahubiri yoyote ni lazima kuwa mcha Mungu katika masuala yake yote, na anatakiwa awe mfano kwa watu wengine. P4, press and print media, vyombo vya habari. Anasema mahubiri, mbashiri yoyote popote pale atakapofika kwa ajili ya mahubiri anapaswa kuwa na ukaribu ya vyombo vya habari na kujenga urafiki na waandishi wa habari. P5, passport, pasi ya kusafiri. Mbashiri yeyote anatakiwa awe na nyaraka halali sawa na vigezo vya serikali husika ya eneo ambalo anakwenda kufanya mahubiri. P6, police, askari. Mbashiri yoyote anapaswa kuwa anafanya mahubiri yake naye awe anaonyesha mfano mwema kwa askari wa eneo husika. Yaani unatakiwa kwa vitendo vyako uwe na athari nzuri kwa ajili ya wale watu wa askari wa eneo lile. P7 ni postmaster, shirika la posta. Mbashiri yote anapaswa kuwa na uhusiano bora na watu wa serikali la posta ili barua yoyote na pamoja na nyaraka zote zitakapotumwa kwa jina lake zisiwe na shaka yoyote. Na vile vile mbashiri yote anatakiwa awe na urafiki na priest. Priest kwa maana sio Kristo tu, viongozi wa dini nyingine yoyote, ili aweze kufanya kazi yake nzuri na kwa amani. Haya ni mfano mbele yetu ya wazee wetu, wakubwa wetu. Sisi tunatakiwa tuwazingatie, tuweke kwenye maisha yetu ili tuweze kupata ufaulu. Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kutekeleza hilo.